Haba, taifa linazungumza.
Ni karakana ya uvumbuzi na uundwaji wa vifaa mbalimbali hapa VETA nchini Tanzania.
Katika uvumbuzi na utafiti wangu nimegundua kwamba Isaac Newton ipi kuna baadhi ya mambo hayuko sahihi.
Huyo ni Ernest Daniel ambaye licha ya kutokuwa na uwezo wa kusikia amebuni kifaa cha kisayansi kwa lengo la kusoma na kufundishia.
Huu uvumbuzi kwanza unahusiana na elimu ya sayansi ya mfumo wa jua na mambo ya anga za juu. Lengo letu lilikuwa ni kwamba ni kupata vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya kufundishia ile elimu ya anga kuhusu masuala ya mfumo wa jua iwe katika mfumo wa nene wa elimu yenye vitendo.
Hii nionyeshe inavyofanya kazi.
Sehemu ya kwanza inawakilisha jua na sehemu ya pili inawakilisha sayari zenyewe, ambapo ikiwemo miongoni mwa hizo sayari ni dunia tunaoishi.
Hilo ndilo lililokuwa tarajio kubwa la Ernest kulitekeleza kwa mwaka.
Ukweli ni kwamba kwa mfano mimi mwenyewe nimeweza kufikia hii hatua, lakini sio katika mazingira rahisi. Nimepitia changamoto nyingi na hali ya kujitoa zaidi, kwa sababu mimi nilitambua kwamba ninachokifanya ni sahihi.
Ernest anakuwa mmoja wa watu wachache walioweka malengo na kuyatekeleza kwa mwaka. Lakini mtafutaji hachoki. Ernest ameyaweka malengo mengine atakayoyatekeleza kwa kuanza mwaka mpya.
Ndoto nizo nazo ni kubwa.
Kama zipi?
Nina ile teknolojia iliyokuwa inahusiana na masuala ya kuendesha mifumo ya kuzalisha nishati ya umeme, lakini kwa kutumia nishati jadidifu ya mfumo wa jua, yani nishati ya mvutano ya anga. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio ya kwamba hii niweze kutimiza hilo lengo, itabidi kwanza nione matokeo katika hii teknolojia kama mamlaka zimenipa ushirikiano.
Bravis Kayonza ni mchumi kutoka chuo cha Kampala. Anaeleza mambo ya kuzingatia ili kufanikisha malengo.
Mambo makubwa sana ni kupanga, lakini sio tu kupanga, ni kuangalia ni mambo gani hasa una uwezo nayo wa kuyafanya kulingana na mazingira ambayo uliopo.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.